Wakati anarudi, Biblia inasema angali yuko mbali, baba yake akamwona, baba akamkimbilia, akasema, mwanangu aliyekuwa amepotea, mwanangu aliyekuwa ameenda mbali, mwanangu aliyekuwa amepotelea mbali amerejea. Baba akawa na furaha, maana akamhurumia, maana alirudi na mavazi yasiyo bora, alirudi na nguo za aibu, alirudi na nguo zisizopendeza. Baba alipomwona akamhurumia. Vivyo hivyo na Mungu wetu, Mungu ni wa huruma, anapoangalia wenye dhambi akawahurumia, anapoangalia watu waliochakazwa na shetani anawahurumia, maana Mungu wetu ni wa huruma. Unaporudi Yesu anakuhurumia, unaporudi Yesu anakutazama kwa namna ya huruma, na huruma yake ikampelekea kuambia watumwa wake, leteni vazi bora tumvalishe, leteni vazi bora. Sikiliza nikwambie, hili vazi bora ni nini? Vazi bora ni utakatifu. Unarejeshewa utakatifu, unafanywa kuwa mtakatifu, unafanywa kuwa mtu mzuri, unafanywa kuwa mtu mwema. Hilo ndio vazi bora la kiroho. Pasipo hilo vazi hakuna mtu atamwona Bwana, maana vazi la kwenda mbinguni ni utakatifu. Vazi la bibi harusi ni utakatifu. Bila utakatifu kanisa hatuwezi kumwona Bwana, maana Mungu wetu ni mtakatifu, na vazi letu kama bibi harusi ni utakatifu kanisa.